Heshima kuijenga inachukua muda mrefu, kuivunja ni siku hii. Kama hivyo Mwakinyo ameshavunja heshima yake, kavunja brand yake, muokota nazi tu kamvunjia heshima. Brand yake ni kubwa, akienda popote anaweza kufadhiliwa pesa. Sasa matendo anayoyafanya kama ni kweli hayalizishi. Unatakiwa ufanye mazoezi ya ngumi kwa sababu ya self defense, self defense ya kwako, kwamba ninaweza nikapigwa kabali na kibaka nikajitetea. Nikueleze hilo, wallahi nakwambia. Siku moja tulikuwa Buguruni tunasali msikiti wa Buguruni pale. Jamaa mmoja kaangusha shilingi 5,000, tunasali Allahu Akbar. Yule bwana kaiokota kwenye sala, kaiweka mfukoni.
Mnamuona.
Namuona mimi, namuona msikitini pale Buguruni. Baada ya kumaliza kusali nikamfuata, nikamwambia shekhe, salamu alaykum. Alaykum salaam. Mwaipopo vipi za siku? Nikamwambia shekhe, umeokota 5,000, angalia sasa. Wewe ni unafiki tu Mwaipopo.
Anakwambia.
Mimi mnafiki. Nimekuja kama nachunguza chunguza watu bwana. Mambo ya kijasusi katika Uislamu hayatakiwi. Mungu amesema wala tajasasu, wala msichunguzane. Wewe umekuja, nikamwambia mimi sikukuchunguza. Ila nimekuona msikitini umeokota hela, hela iokotwe msikitini. Peleka kwa imamu aitangaze. Na aliyeiangusha umemuona. Akaniambia, akaniangalia. Wallahi unajua aliniambia, akaniambia Mwaipopo, Sheikh, mimi nakaa Mbagala mwisho. Nimetoka Mbagala na mke. Jiko halijawaka toka asubuhi. Hii ndio nimepata, Mungu amenipa. Bwana, Mungu atubishie maskini sana.
Kwa hiyo Mungu alimuonekania msikitini.
Nikamwambia basi Sheikh, rudisha hiyo, nikaingiza nikampa 5,000, nikamwambia chukua 5,000. Akaishika huko 5,000 yangu mkono wa kulia, na ile ya wizi ya msikitini akaishika mkono wa kushoto. Tena na sigda kabisa kwa kusali. Akaniangalia akasema la. Akasema Mwaipopo, hii 5 na hii 5 10. Akaniambia mimi sirudishi, na hii nachukua na hii. Wallahi nakwambia sheikh. Akaniambia potele ya mbali liwalo na liwe. Huyu ningemwomba mimi asingenipa. Kwanza hawatoagi hela watu, wanajifanya wana hela sana.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko salama kabisa. Aliyoko mbele yako ni Sheikh Mwaipopo na kwenda kupiga naye story kuhusu vijana, kitu gani ambacho wanatakiwa kuzingatia hasa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sheikh Mwaipopo, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam Sheikh.
Habari za huduma?
Nashukuru Mungu.
Hongera sana.
Asante Sheikh wangu, nashukuru Mungu. Naam.
Sheikh Mwaipopo, unafuatiliaga ngumi?
Ngumi? Siku moja moja.
Sasa na viongozi wa dini kufuatilia michezo hii kama dhambi hivi.
Hapana, michezo sio dhambi, ila dhambi ni yale matendo utakayofanya wewe, kwa sababu ngumi ni mazoezi. Ngumi Uislamu umeturuhusu mtu afanye mazoezi, lakini si mazoezi ya kumdhuru mtu, mazoezi ya kufanya mwili wako uwe tayari.
Ushakuwa mhubiri, yani mchungaji.
Na mimi ni kwa mchungaji.
Na ukaacha uchungaji ukaja kwenye ushehe.
Yeah.
Sheikh Mwaipopo bwana. Mapokeo yalikuwaje?
Mapokeo ya
Kutoka kwenye uchungaji kuja kwenye ushehe.
mapokeo mazuri, namshukuru Mungu.
Okay.
Uislamu alinipokea vizuri na mpaka leo ni Muislamu, nashukuru Mungu. Na ndugu zangu wote wa Kristo na wananipenda, tunapendana, tunaheshimiana. Unajua Tanzania brother, sio kama nchi nyingine. Sisi Wanyakyusa ni Wakristo. Nafikiri unaelewa hilo. Ni Wakristo. Kwa hiyo na ndugu zangu nilivyosilimu tuliingia mfarakano kidogo, lakini wananipenda, wananiheshimu. Baba zangu wadogo wamekufa wote, nimewazika. Babangu mzazi amezikwa Kikristo kabisa. Babangu alikuwa ni Mkatoliki hasa hasa, kabatizwa komunio, kipaimara, na mimi nilikuwa mambo yote nimepitia. Unaona? Babangu mdogo amekufa hapo Mbeya, Geoffrey Mwaipopo. Yeye alikuwa ni Lutheran, tumemzika na mimi mwenyewe nimemzika mpaka kaburini nimekwenda. Na nimelia. Na alivyokuwa anaumwa nilikuwa nakwenda hospitalini, na mimi nilipopata matatizo babangu alikuwa anakuja ananisaidia, babangu mzazi kanisaidia. Niliwahi kukamatwa, babangu alikuja akasimama na mimi na mpaka akalia siku natoka jela. Yes.
Sure.
Wallahi.
Okay.
Kwa hiyo imani yangu ya baba yake. Na mimi sikusilimu kwa ajili ya kuwadharau watu. Nimesilimu ili niwe mnyenyekevu zaidi kwa watu.
Unyenyekevu.
Ya kwa watu. Na ndio Uislamu. Lakini huwa ni mkali sana mimi kwenye ukweli. Ni mkali sana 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 kwenye ukweli.
Okay.
Yes, ni mtu ambaye napenda ukweli sana.
Hataki kupindisha kabisa.
Niliumbwa tu hivyo automatically, sijui kwa nini.
Niliumbwa hivyo. Na hii nakumbuka hata marehemu babu yangu aliwahi kuniambia. Babu yangu alikuwa ni mkali sana. Alikuwa ni mkali sana, aliwahi kuniambia mwana mjukuu wangu, no, baba yangu mzazi. Yeye aliwahi kuniambia ogopa mambo manne katika dunia, au waheshimu watu wa sampuli nne. Jambo la kwanza, muogope sana Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, waheshimu mama yako na baba yako wazazi. Waogope sana. Hata ukikwambia lala chini, lala. La tatu akaniambia iogope serikali na vyombo vyake vya dola. Ulipo ipo.
Ulipewa usia.
Alinipa babangu. La nne akaniambia sema ukweli popote pale, hata kama ukweli una madhara na wewe, huo ukweli mbele utakuja kukusaidia. Akanipa kisa, akaniambia zamani, miaka ya nyuma, kuna mzee mmoja alikuwa Tukuyu kule analima chai. Yuko kwenye shamba lake la chai na kahawa. Akaona kijana anamkimbiza mwizi huyo huyo, kijana vile akaja akaingia pale kwenye shamba lake. Akamwambia mzee, mimi nakimbizwa mwizi. Watu wanakuja. Sasa wakija hapa waambie mimi hujaniona au waambie tu nimeelekea huko. Yule mzee akamwambia mwanangu, mimi sijawahi kusema uongo toka nizaliwe. Umeingia hapo, akija anasema uko hapo hapo. Kijana akaona nikitoka hapo tena watu wameshafika. Akaingia. Mzee ananiambia faida ya ukweli. Alipoingia yule kijana, wale watu wakafika. Mzee, umetuonea kijana hapa kapita, yule kijana kibaka. Akaambia kapita, ameingia yuko humo. Yule kijana, la, mzee ameniuza. Wale watu wakasema, ah, huyu mzee naye kachanganyikiwa. Mtu anaweza kujificha hapa. Twendeni bwana tukaangalie huko. Yule kijana akatoka akasema, babu umeniuza. Babu akamwambia, mjukuu wangu, ukweli wangu ndio umekufanya wewe upone. Ningesema sijakuona au umekwenda huko angeweza kusearch hapa. Kwa marehemu babangu akaniambia sema ukweli popote ulipo, ukweli utakuja kukusaidia.
Okay.
Ya.
Sawa.
Jambo la nne na la tano akaniambia waheshimu watu popote unapokwenda. Ukiheshimu watu utaishi na mtu yeyote. Kwa ndio usia wa maisha yangu. Sasa ukweli ndio dini. Hakuna dini inayofundisha uongo na hakuna mtume aliyekuwa muongo. Mitume wote walikuwa wa kweli.
Okay.
Sasa wewe ukisimamia uongo, nani anakufundisha huo uongo? Dini gani inakufundisha uongo? Yes.
Okay. Mwakinyo unamfahamu eh?
Ah, namsikia.
Bondia Mwakinyo.
Ya, namsikia.
Unamsikia sikia.
Namsikia.
Kwenye mitandao ukipita pita hivi Sheikh Mwaipopo namuona Mwakinyo.
Huwa namuona kwa sababu niliwahi kwenda siku moja Tanga kufanya unajua mimi nimeoa Tanga.
Ah, umeoa Tanga.
Ya, nimekaa Tanga kama miaka miwili nikapewa mke na naye mpaka leo nashukuru Mungu. Mwaka wa 20 naye mke wangu.
Ndio dadake Mwakinyo huyo huyo.
Ya, dadake Mwakinyo. Namfahamu Mwakinyo, kijana nampenda mimi nampenda. Ni boxer mzuri. Ya, nampenda.
Okay.
Yes.
Vipi kuhusu namna mapambano yake ya nje na ya ndani?
Kwa kweli mimi mambo ya ngumi mimi pila, yani sifati, si nampenda mtu brand yake. Lakini kujua mambo ya ngumi ni asijui. Lakini nampenda anavyowapiga watu, japo kwa kupiga mtu ni mbaya haifai, lakini wanampenda kumuona ulingoni anavyosimama. Ana mwili wa ngumi.
Unavyomuona Mwakinyo na matukio kama haya yanaweza kumpa madhara kiasi gani?
Ila sema Mwakinyo ajifunze uvumilivu. Kwa sababu brand yake ni kubwa, yeye ni mtu mwenye jina na uchumi anao. Kuna vitu brother, kuna kiwango kishafikia lazima ujifunze kudharau baadhi ya vitu.
Wanasema unapotezea.
Unapotezea watu mjini anasema alivyomkamata angemingiza ndani akamuonya, mdogo wangu sio vizuri, utakuja kufa, achukue hizo nazi ondoka.
Angemuonya tu.
Angemuonya tu afa akampa zile nazi 6 sijui 4, haya ondoka, nenda. Sasa Mwakinyo sio mtu wa njaa sasa hivi. Brand yake ni kubwa. Akienda popote anaweza kufadhiliwa pesa. Sasa matendo anayoyafanya kama ni kweli hayalizishi. Kwa Mwakinyo mimi nafikiri angetafuta watu wa kumfanyia counseling, yani kumtengeneza kisaikolojia namna ya kuishi. Kwa sababu kiukweli unapofikia kiwango fulani cha superstar, kuna watu maalum wataalamu wa kuweza kukaa na watu masuperstar, wanakufanyia utaratibu, hata mavazi. Kuna watu wa kukudesignia mavazi.
Kwa mapita humu.
Yes, vaa hivi, ukitoa hiyo usiseme, usijibu. Yaani upate wataalamu hao ili jibu maisha yake yataenda, lakini aache maisha ya Kiswahili. Angalia maarufu wa Marekani kina Michael Jackson. Ilikuwa Michael akitokea sehemu watu wanalia. Wanasema ndio huyu kweli tumemwona.
Kama
Umeona? Angalia kina R. Kelly. Aliwahi kuja Kampala siku moja, nilikuwa Kampala, watu wote waliondolewa hoteli moja inaitwa Serena. Watu wote waliondolewa. Akasema nitakaa mimi peke yangu na watu wangu.
Harakeri.
Yes, sasa sitaki kuchangamana na watu. Nini brand yake kubwa? Nitakuaminije wewe ukija kunifanyia mambo ya ovyo?
Kwa hiyo kukaa na watu kunaweza kufanya ukavunja heshima ya watu, kuonekana wewe ndio mshenzi. Hata kama umekukorofisha watu, linda sana brand yako. Heshima kuijenga inachukua muda mrefu, kuivunja ni siku hii. Kama hivyo Mwakinyo ameshavunja heshima yake, kavunja brand yake, muokota nazi tu kamvunjia heshima. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinasikitisha. Na isitoshe mwezi wa Ramadhani, kwa nini asingemwachia tu shehe wangu?
Kwamba dogo ameokota nazi umwachie tu.
Mwezi wa Ramadhani ukaka, tujifunze sana kusamehe. Mwezi wa Ramadhani umefika, umekuta hata angekuwa ni mwizi, alivyomdhibiti angamwambia mdogo wangu, hii ni Ramadhani na kusamehe, nenda. Ilikuwa ni bora sana. Tena angejenga brand yake sana sana.
Unawaambiaje vijana ambao wana tabia kama hivyo za kuokota nazi, si nani, umepita sehemu umeokoteza hiki, mwisho wa siku kama hivyo majanga?
Kwanza vijana wabadilike. Dunia ya leo sio ya miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma nazi mtu hawezi kukushambulia hivyo. Kwa mji wa Tanga ambao ni mji wa minazi hawezi kukushambulia. Kwa hiyo niwatake tu vijana kwanza wabadilike, wafanye kazi. Kazi zipo. Kazi zipo. Hata wewe angekuja akakushikia tu hiyo kamera kijana, ungemlipa. Kwamba mdogo wangu mimi natembea na wewe, ila tuwe mwaminifu, sije ukapita na hii kamera. Nikifika sehemu wewe nishikie, mimi nirekodi, utamlipa. Atapata 10,000, 5,000, 20,000 ya kula. Maisha yanaendelea. Iko siku Mungu atamtolea kwenye hii kamera yako. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo vijana wafanye kazi.
Sawa sawa.
Maisha ni popote. Na maisha yanakuja taratibu. Hakuna maisha yanaweza kaja kukuibuka tu kama uyoga.
Ishu kwenye subira sasa.
Uvumilivu ni kazi. Uvumilivu aliweza mitume. Hata sisi watu wa dini tunaweza tukashindwa. Kweli brother, angalia kama uvumilivu alioweza Nabii Ayubu. Katika Bible Ayubu ameandikwa, eh? Ayubu hivyo hivyo, katika Qur'ani Ayubu hivyo hivyo. Sasa ule ni uvumilivu wa aina yake, ni Mungu alimchagua awe vile. Sababu Ayubu alifika sehemu alioza vidonda, mwili wote ulioza. Alikuwa na wake wakakimbia. Alikuwa na pesa ikatapakaa. Na kwa dunia ya leo, wewe ukiwa huna hela, hakuna mtu atakayekutaka.
Eh?
Sasa nani atakutaka?
Una hela.
Huna hela, hata shehe kwako aje, hata mchungaji aje, huna hela. Lakini ukiwa na hela kaka, wallahi nakwambia, wewe ukiwa na hela nenda kijijini kwa baba yako. Mmeenda vijana wote, watoto wa mzee wako, mmekaa kijijini, wewe ndio umefika umemjengea baba nyumba nzuri, umemnunulia gari, ng'ombe wa maziwa wako pale. Ikifika saa 2 unaweza ukakaa sitting room, ukawasha mbele yake, ukavuta. Na baba atakuangalia, atacheka, atasema mwanangu John anavuta ya akili baba, kitu hicho yako ya akili, kwa sababu una hela. Wale wengine hata wale wacha Mungu wanasali kanisani, msikitini. Sasa mnaona mmekaa kusali sali tu, kuimba makwaya huko hamna lolote. Unaona mwenzenu mtoto ana huyu kitu mbako anakula ya akili. Unaona? Kwa sababu nini? Una hela.
Kwa hiyo mwenye hela anaheshimiwa.
Mwenye hela hata aseme maneno ya hovyo, watu watasema si mzoee na nyinyi, kwani hamjamzoea huyo? Huyo ni wevu wevu. Akitukana mnakuwa nikatukana wapi? Alikuwa anawatania tu. Lakini wewe ukiwa huna hela hata ukisema na wewe leo unasema nini bana? Tushakusikia, subiri tuseme kwanza, hebu kaa chini, sababu huna hela. Na wallahi nakwambia mdogo wangu, katika maisha Uislamu ndio una nguzo. Nguzo ya kwanza ni imani, nguzo ya pili ni sala, ya tatu Ramadhani, ya nne zaka, ya tano haji, kwenda hija. Nguzo tano. Na dunia ina nguzo nne. Ukizikosa hizo utapata taabu tu.
Ukizikosa hizo nguzo.
Nguzo ya kwanza ya dunia ni kuwa na mke mwema.
Nguzo ya kwanza hiyo.
Ya dunia kuwa na mke mwema, kosea mambo yote usikose kuoa. Nguzo ya pili ya dunia ni kuwa na kazi. Kuwa na kazi, hata huwa unachoma mahindi ni kazi. Yaani ukiamka nyumbani unajua kwamba kijiwe changu cha kuuza kahawa ni pale, utauza, Mungu ataleta watu, utapata riziki. Nguzo ya tatu ya dunia, uwe angalau na kipando.
Pando ndo nini?
Kipando yani usafiri. Nguzo ya tatu, uwe na usafiri mjini hapa, watu watakuheshimu. Nguzo ya mwisho ya nne ya dunia, uwe na banda la kuweka ubavu wako.
Sehemu ya kupumzika.
Yes. Hata liwe banda la topo umepanga tofali, lakini kwako. Umelala njaa kwako.
Kila siku napiga vumbi tu.
Unapiga vumbi, siku ukipiga samaki mkubwa mwenye nyumba kanuna. Umeleta rafiki zako, umealika vijana wenzako, we baba mbona mmejaa sana humo? Mzee si umenikodisha chumba. Baba hata mnajaza choo, mzee sinalipa. Nini? Ni umaskini, huna sehemu ya kuishi. Nikueleze hilo, wallahi nakwambia. Siku moja Tulikuwa Buguruni tunasali msikiti wa Buguruni pale. Jamaa mmoja kaangusha shilingi 5,000, tunasali Allahu Akbar. Yule bwana kaiokota kwenye sala, kaiweka mfukoni.
Anamuona.
Namuona mimi, namuona msikitini pale Buguruni. Baada ya kumaliza kusali nikamfuata, nikamwambia shekhe, salamu alaykum. Alaykum salam. Mwaipopo vipi za siku? Nikamwambia shekhe, umeokota 5,000, angalia sasa. Wewe ni unafiki tu Mwaipopo.
Anakwambia.
Mimi mnafiki. Nimekuja kama nachunguza chunguza watu bwana. Mambo ya kijasusi katika Uislamu hayatakiwi. Mungu amesema wala tajasasu, wala msichunguzane. Wewe umekuja, nikamwambia mimi sikukuchunguza. Ila nimekuona msikitini umeokota hela, hela iokotwe msikitini. Peleka kwa imamu aitangaze. Na aliyeiangusha umemuona. Akaniambia, akaniangalia. Wallahi unajua aliniambia, akaniambia Mwaipopo, Sheikh, mimi nakaa Mbagala mwisho. Nimetoka Mbagala na mke. Jiko halijawaka toka asubuhi. Hii ndio nimepata, Mungu amenipa. Bwana, Mungu atuepushe maskini sana.
Kwa hiyo Mungu alimuonekania msikitini.
Nikamwambia basi Sheikh, rudisha hiyo, nikaingiza nikampa 5,000, nikamwambia chukua 5,000. Akaishika huko 5,000 yangu mkono wa kulia, na ile ya wizi ya msikitini akaishika mkono wa kushoto. Tena na sigda kabisa kwa kusali. Akaniangalia akasema la. Akasema Mwaipopo, hii 5 na hii 5 10. Akaniambia mimi sirudishi, na hii nachukua na hii. Wallahi nakwambia je. Akaniambia potelea mbali liwalo na liwe. Huyu ningemwomba mimi asingenipa. Kwanza hawatoagi hela watu, wajifanya wana hela sana. Mimi sirudishi bwana. Potelea mbali, kaondoka na ile hela. Lakini mwenzangu akaniambia Mwaipopo, umasikini. Huyu mtu ni maskini kabisa, maskini. Hana.
Fanyaje sasa?
Sasa atafanyaje? Kwa hiyo umaskini kaka ni kitu kibaya sana. Kibaya mno katika maisha yako. Muombe Mungu akuondolee ufakiri na umaskini. Yeah.
Sasa kwa kumalizia, ukipata nafasi ya kukutana na Mwakinyo, pap huyu hapa Mwakinyo, utamwambia neno gani we kama Sheikh Mwaipopo?
Kwanza Mwakinyo mimi nikikaa naye wiki mbili tu atabadilika. Yeah.
In 2 weeks.
Yeah, 2 weeks atabadilika. Kwanza atakuwa mtu mwema, atasali, atapigana mapambano vizuri na atafanikiwa katika maisha. Yes. Sababu nina uwezo wa kumshawishi. Kwa sababu mimi nimesomea kusema na najua cha kusema na nyakati za kusema nazijua, na mtu wa kusema naye namjua huyu niseme naye nini. Yes.
Mtazamaji, ni kwamba huyu ni Sheikh Mwaipopo amezungumza vitu ambavyo mmesikia. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji unaweza kudondosha comment ili mambo mengine yaweze kwenda sawa, na hii ni PTV Tanzania.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.